Kamili za asubuhi. Asante sana kwa kuendelea kutupa imani yako na kubakia na sisi tangu 11 alfajiri, na ahadi ni kwamba tunakwenda mpaka 3 kamili leo, ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2026. Karibu sana, nikukumbushe kuhusiana na Azam TV ambapo kimewaka soko ni moko cha juu zaidi, kimewaka kwelikweli, kwa sababu kupitia kampeni hii tunaendelea kuwapa wateja wetu nafuu mkubwa wa vifurushi vya Azam TV pamoja na urahisi wa malipo kupitia Azam Pesa, njia salama, rahisi na yenye uhakika. Pata burudani za Azam TV kama vile michezo, tamthilia kali, habari na katuni kwa ajili ya watoto. Ukilipia kifurushi cha shilingi 28,000 unapata kifurushi cha juu zaidi cha shilingi 35,000. Unapanda daraja bila kuongeza gharama yoyote. Unao nafasi sasa ya kulipa lipa 28,000 ukafurahia faida zote zote za kifurushi cha shilingi 35,000. Hii ndio maana tunasema kimewaka soko ni moko. Wai sasa ujipatie ofa hii, na kama huna kisimbuzi hakikisha unakipata mapema kabisa ili uendelee kufurahia burudani kutoka Azam TV. Mimi ni Exaudi Mtei, hii ni Super Breakfast na hii ni time ya the interview, na nilikuahidi tutakuwa tuna ugeni hapa na tayari umetimia. Tunaye Deogratias Masawe ambaye ni kaimu mkurugenzi mtendaji kutoka TPSF, taasisi ya sekta binafsi, tukizungumza naye masuala kadhaa. Juzi rais alikutana na sekta binafsi na miongoni mwa kilichozungumzwa pale au jambo kubwa ambalo liligusiwa ni dira ya taifa, lakini nyenzo muhimu zile za utekelezaji wa hiyo dira ya taifa katika sekta binafsi.
Ndio. Ndio. Na unafahamu kwamba sasa hivi Bwana Mtei, kwenye kuelekea mwaka 2050 sekta binafsi inatajwa kwamba itakuwa ndio drive ya kutufikisha huko.
Bila hiyo manake ni ngumu kutoboa huko. Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Hii ungeisogeza kidogo, msaidie mchungu kumsogezea hapo. Nyoshe tu. Nyoshe vizuri hapo. Karibu sana.
Asante sana.
Habari ya TPSF?
Tunaendelea vyema.
Ngoja producer tusaidie vizuri kuiweka hii mic kwenye website. Tuandikie maoni kupitia 0683 80 29 66 0683 80 29 66. Lakini pia kumbuka tupo live kabisa kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Unaweza pia kutuandikia maoni yako huku na mambo yakawa mazuri kabisa. Sekta binafsi mnasemaje bana?
Sekta binafsi tunaendelea vyema. Tunashukuru ushirikiano tunaendelea kupata ni mzuri kutoka upande wa serikali.
Kwa upande wa serikali tuligusia hapa kwamba miongoni mwa eneo ambalo linategemewa sana kwenye kudrive maendeleo kwa kipindi cha sasa na kuendelea huko ni sekta binafsi.
Ndio.
Kwa mtazamo wenu kama taasisi kama shirika mnaonaje mpaka sasa taasisi, mapokeo ya watu, sekta binafsi inavyokwenda, ukitazama na dira ilivyo, kuna namna tunakwenda kutoboa?
Yes, tunaamini kwa mpaka sasa kwa mtazamo, kwanza sekta binafsi jukumu tulilopewa, tuna takriban ya utekelezaji 70% kwenye kuelekea dira ya 2050. Na tunavyosema 70% tunaongelea kwenye makanda mapana, kuanzia utekelezaji wa miradi mbalimbali, kwa sababu sasa hivi nchi imeamua kuchukua approach nyingine ya kuweza kuhakikisha tunakaribisha sekta binafsi kwenye miundombinu mbalimbali. Na kwa kuthibitisha hilo nitaquote jambo mojawapo kwa tulipokutana na Mheshimiwa Rais juzi. Kuna pande ya wafanyabiashara kuna kitu walikiomba, ambacho kimojawapo kilikuwa ni kwamba kwenye airport zile stairs za kupanda, nadhani ilikuwa ni mwenyekiti wa utalii nchini Mr.
Ndio.
Chambulo alivyoomba, nadhani uliona the tone ya Mheshimiwa Rais kwenye kujibu kwake. Kwa miaka ya nyuma tungetegemea serikali iseme tumelichukua tunaenda kufanya marekebisho, lakini Mheshimiwa Rais alijibu straight ya kusema kwamba sasa tunakaribisha nyie sekta binafsi mje muwekeze kwenye hiyo miundombinu ambayo tayari mmeona kuna mapungufu. Kwa hiyo tunadhani hiyo ni approach na mentality ambayo sasa iko kwamba kwenye zile changamoto za kuanzia miundombinu na miradi mbalimbali ya serikali ambayo traditionally ilikuwa ni tunadhani ni serikali inatakiwa kufanya, sasa hivi imerudishwa kwa sekta binafsi kuweza kukaribishwa kwenye kuweza kuisaidia serikali kwenye kutatua hizo changamoto.
Zipo nyenzo nne muhimu ambazo zilitajwa juzi pale, na hizo zinatupeleka sasa kwenye kutazama tunaendaje mbele. Wasaidie watu ni maeneo gani hasa ambayo yametiliwa kipaumbele kwa sasa?
Sawa. Kwanza kitu cha kwanza kwenye kuelekea dira 2050, dira imeandaliwa. Dira ni maono.
Ambayo maono bila utekelezaji yanabaki kuwa ni ndoto. Kwa hiyo baada ya maono hayo kuwekwa, sasa tunaendea kwenye ushirikishwaji wa kufanya. Sasa tunaifikiaje? Kwa sababu ile ni dira tunaongelea miaka 25 ijayo. Kwa hiyo lazima kuwe kuna nyenzo ambazo zinafuatilia. Je, zinaendana kule tunapotarajia kwenda? Vitu tunavyovifanya vinaendana na ile dira ambayo tumeiweka ya 2050. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais juzi alizindua nyenzo nne. Nyenzo ya kwanza ilikuwa ni mwongozo wa kupanga maendeleo. Mwongozo wa kupanga maendeleo uko zaidi kwenye upande wa taasisi na wizara za serikali kuanzia ngazi ya chini mpaka ya juu ya wizara. Kwamba kitu chochote wanachokipanga, planning yoyote wanayoifanya ndani ya serikali wahakikishe mwisho wa siku inakuja kuishia kwenye end goal ya kwamba hii ina contribute vipi kwenye dira 2050. Kwa sasa hivi mkakati wowote unaoongelea lazima uhakikishe unaendana na ile dhima kubwa. Hiyo ilikuwa ni nyenzo ya kwanza ilikuwa imezinduliwa. Nyenzo ya pili ilikuwa ni mwongozo wa kuidhinisha miradi ya maendeleo. Miradi ya maendeleo ni mingi, lakini sio miradi yote ya maendeleo inaweza ikatupeleka kwenye dira 2050. Na hii dira 2050 imegawanywa kwenye vipande. Kwa mfano kama sasa hivi tuna mikakati ya miaka 5, jinsi gani tunavyoweza kwenda. Kwa hiyo utakapokuja na mradi wa maendeleo, kama ni wizara au ni serikali ya mtaa, unahakikisha huu mradi wa maendeleo unaendana na malengo au matakwa ambayo yameonekana kwenye 2050. Kwa hiyo kuna guidelines pale ambazo lazima ziangalie kwamba huu mradi tukiufanya, utakapotumia fedha za serikali unatufikisha kwenye ile dira 2050 au unaturudisha nyuma. Nyenzo ya tatu walikuwa wamefungua ni kwenye mwongozo wa ufuatiliaji wa kutathmini miradi ya maendeleo. Sasa miradi iko identified. Kuna miradi ya mikakati pia ambayo tulikuwa tumepatiwa ya ambayo imeonyeshwa na imekuwa identified kwamba kwenye upande wa sekta kama za energy na nyinginezo. Lakini sasa kutathmini ufuatiliaji wake, utekelezaji wake. Kwa hiyo lazima kuna nyenzo ambazo zilizinduliwa ya kufuatilia, kwa sababu bila kutathmini kwamba tumefika wapi hatutaweza. Na ndio maana ule mkutano kama wa jana wa juzi tulikuwa tumefanya na Mheshimiwa Rais, tunatazamia unaweza ukawa ni on kila mwaka kufanyika, kutathmini kwamba sasa tumesha contribute kwenye miaka 25 tumeshatumia mwaka mmoja, tutathmini ni kitu gani kilichofanyika ambacho kinakonkaa na ile dira 2050. Na nyenzo ya mwisho ilikuwa ni mkakati wa kuwasiliana na kuhamasisha wananchi kuhusu dira 2050. Mkakati wa miaka 5, tunaita 5 year communication strategy. Sasa dira kwa sababu sekta binafsi imepewa 70% haimaanishi dira ni ya sekta binafsi, dira ni ya wananchi, ambao kwenye wananchi huko ndani kuna segment nyingi sana. Kuna watu ambao tayari wako kwenye biashara, kuna watu ambao wanatarajia kufanya biashara na wengine. Kwa hiyo jinsi gani ambavyo sasa huu uelewa kama leo tunavyokutana hapa kwamba mtu asizani kwamba dira ni inabidi niwe na biashara, inabidi niwe nini ili ile dira kwangu iwe na umuhimu. Hapana, kwa sababu dira imeshika maono mbalimbali, imeshika maono yetu kwenye afya, imeshika kwenye mambo ya kielimu na nyenzo nyinginezo. Kwa hiyo ni dira kwa Tanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo sasa hii awareness ni ongoing strategy, jinsi gani ambavyo vyama vya wafanyabiashara, lakini serikali, tume ya mipango kuweza kuendelea kukaskedi elimu kwa jamii nzima, kuweza kutambua kwamba dira isipofanikiwa basi ni wananchi tutakaoteseka. Na ndio maana ukiona dira ya 2050 tunaongelea takriban miaka 25. Miaka 25 ambayo hata Mheshimiwa Rais sasa hatakuwa kwenye madaraka. Umuhimu wa kuwa na dira ni nini? Changamoto tukiwa tuna mkutano juzi wa Africa 50, Deputy President wa Kenya, changamoto moja alikuwa ameongelea kwa nini nchi zetu zinashindwa kufanikiwa ni kwa sababu tumekuwa, democracy ina faida yake, lakini ile demokrasia pia ina disadvantage yake. Zile changes za mabadiliko zinazotokea kati ya uongozi mmoja kwenda uongozi mwingine, nchi inabadilika kabisa within 5 years. Yani leo hii tunasema labda Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akitoka kesho akawa rais labda ni mimi, naweza nikaja na vision completely different. Haimaanishi ni mbaya au ni nzuri. So ile tunavyokuwa na dira inatubana. Hata rais atakapokuja ni kwamba hapana, kama taifa tulikaa tukakubaliana tunatakiwa tufike kwenye dira 2050. Kwa hiyo despite of marais watakaoingia katikati wanakuta tayari kuna dira ambao ni wajibu wao kuitekeleza. Sasa watofautiane kwenye speed ya kutekeleza na approach watakazotumia, lakini kile tulichokubaliana tuweze kukifikia 2050. Kwa hiyo tunadhani ni jambo zuri.
ambalo linaibana taifa kuweka uwajibikaji kati ya pande zote za serikali, lakini pia kwa upande wa sekta binafsi.
Sawa, na ukitazama katika mkakati wa dira kama ulivyosema ni 70% ambao sekta binafsi imepewa. Lakini vile sasa hivi serikali manake kama 70% maana ni kwamba ni dhana nzima ya PPP, kuna kwamba serikali na sekta binafsi inaweza kufanya kazi kwa pamoja.
Yeah.
Mazingira hayo nyinyi mnayaonaje, au sekta binafsi sasa ina nafasi gani kwenye kufanikisha sasa hilo lengo ambalo kama taifa tumejiwekea?
Considering kwamba ndo mwaka wa kwanza tunaanza kuelekea, tunaona indication nzuri. Nafasi tulionao si tu kwenye uwekezaji, lakini ni wajibu wetu. Yaani tukiongelea hata kwenye kucommunicate dhina na dhama ya dira, maanake hata sekta binafsi sisi tuna 70% ya kuhakikisha tuna communicate hiyo kwa wananchi wetu. Kwa sababu serikali inaweza kufanya pati yake, lakini mtekelezaji ni sekta binafsi. Sekta binafsi ndo anayetoa ajira kubwa. Kwa hiyo tukiongelea ajira tunategemea 20 na 50, hata kwenye jambo la ajira 70% ya formal employment hiyo imetoka sekta binafsi au zaidi.
Sekta binafsi.
Kwa hiyo kwa miezi, kwa sababu sasa hivi ndo tuna mwezi mmoja na nusu na indication, na hichi kikao kilichofanyika juzi kwa mfano, for the first time ndo kimefanyika nchini. Sio kwamba rais hajakuwa anakutana na wafanyabiashara, amekuwa anakutana nao kwenye modality mbalimbali, lakini kwa mara ya kwanza rais amekutana na vyama vya wafanyabiashara tofauti tofauti. Lakini jambo kubwa ambalo ni zito kwetu lilikuwepo ni kwamba ile ufunguo tuliopewa wa kubadilisha mtazamo wa fikra, kwamba sekta binafsi na sekta za umma ni kama sekta binafsi anaona taasisi za umma ni watu wanaokuja kufuatilia, yani amekuja na notion kwamba atanipa fine, atanipa nini. Lakini pia na sekta binafsi anamuona mtu wa umma ni kama wa kumkwepa, usiwe karibu sana na hizi taasisi za umma. Kwa hiyo ndio maana tulisema ni ufunguo wa mtazamo mpya, kwamba tuone sana sisi ni ushirikishwaji. Ndio maana tulisaini pia makubaliano kati ya sekta binafsi, wajibu wa sekta binafsi na matazamio, lakini pia wajibu wa upande wa serikali, kwamba nini sekta binafsi tunatarajia, lakini pia serikali inatarajia nini. Kwa hiyo kuna vyama vya wafanyabiashara tofauti tofauti kwa commitment na upande wa serikali.
Kwenye dira ya kuelekea 2050, miongoni mwa watu ambao wanatazamwa sana ni vijana, kwa sababu ndio ya kwao. Kuna watu ambao hawataifaidi sana, lakini vijana wanayo muda mrefu sana. Ni maeneo gani ambayo kama TPSF mnaona yanaweza yakawazalishia vijana ajira kuelekea 2050, kwamba vijana wakianza kutazama maeneo hayo waanze kuona kwamba tukae sana kwenye maeneo, kwenye upande huu?
Sawa, asante sana. Sasa nadhani hili nitaliongelea kwa mtazamo wangu. Kwa mtazamo wangu binafsi, hii nchi ni ya vijana na numbers they support it. Ukijaribu kurudi kwenye numbers za composition ya age gap iliyoko nchini, zaidi ya takriban 70% kasoro ni watu ambao wako kwenye umri ambao kwenye hiyo kategori tunaita ni vijana. Kwa hiyo ukienda kwenye kitchen party tunasema ni shughuli ya wamama, haimaanishi kwamba pale kunakuwa hakuna vijana. Wanakuwepo pale wapiga picha wa nini na nini, lakini ile composition yake ndio maana anasema Tanzania ni nchi ya vijana. Kwa hiyo tunavyoongelea segment ya vijana, vijana wanaingia kwenye kila sehemu. Sasa hivi tukiongelea, ukienda labda kwa wafanyabiashara Kariakoo, ukitafuta definition ya kijana, zile biashara nyingi zinamilikiwa na watu kati ya miaka 20 mpaka 30 na hapa 40, ambao ni segment ya vijana. Hiyo ndo composition kubwa. Ukienda sasa hivi maofisini, wakurugenzi, mimi mwenyewe bado niko kwenye composition ya vijana. Kwa hiyo vijana sio tena ile segment ya zamani ya kusema vijana ni wa kubebwa.
Kweli.
Hapana, vijana sasa ndo waliobeba taifa. Yaani wazee ndani ya miaka 25, mtu alio tukienda kwenye age gap, mtu mwenye miaka 50 sasa hivi miaka 20 na 50 unlikely atakuwepo. Mwenyezi Mungu akimjalia, tukisema tunaenda na statistic tunategemea either hatakuwepo. Kwa hiyo composition ya vijana ni kubwa sana. Na juzi tu nilikuwa naongea na mtu nikamwambia, akasema sasa hivi vijana wanafariki sana. Nikamwambia ulitaka nani afariki? Kwa sababu vijana ndo wengi. Zamani ukisikia msiba unaongelea watu miaka 50 plus, lakini kwa sasa walikuwa wengi pia.
Sababu walikuwa wengi pia.
Lakini kwa sasa hivi kuona mtu wa miaka 25, 30, 40, kwa sababu ya composition ya nchi ilivyo. Kwa hiyo nadhani vijana wana engo ya kila sehemu na ni muhimu sasa wa kujiengage kwenye sekta mbalimbali kuona vipi wanasaidiwa. Serikali iko ndio inasaidia, lakini pia na sisi binafsi tunabidi tujisaidie kujiendeleza pia.
Sawa, tupo na Deogratias Masawe, kaimu mkurugenzi mtendaji wa TPSF, tukizungumza nyenzo za utekelezaji dira ya taifa katika sekta binafsi. Na kama una jambo lako basi unaweza ukatuandikia pia kupitia 0683 802966. Kwenye ile nyenzo ya mawasiliano ambayo ulizungumza hapa, nikajaribu kuwaza kwa mfano kwenye haya mambo tunazungumza ya dira, nini ambacho kinapatikana, serikali inakwendaje, mnahakikishaje kwamba watu wengi zaidi wanapata hizi taarifa ndani huko kuna watu ambao mpaka watusikie hivi ndo wanashtuka, kumbe kuna dira 2050. Namna gani wanapata hizi taarifa kwenye hili kutekeleza la mawasiliano ambalo pia lipo kwenye nyenzo?
Sawa. Sasa tunaweza tukasema elimu inakuwa inatolewa, lakini mtu akiwa anataka information kuhusiana na jambo gani kwake linaweza likamsaidia. Sasa hivi ili dhamana iko kwenye Tume ya Mipango ya Taifa, ambapo Tume ya Mipango ya Taifa wanakuwa wanafanya mikutano mbalimbali na vikundi vya wafanyabiashara, lakini jamii, sio wafanyabiashara tu, vikundi vya dini, vikundi vya nini, kwenye sehemu mbalimbali kuangalia segment yake. So mtu akiniulizaga akiniambia napataje elimu, swali la kwanza linakuwa kuna initiative yoyote ambayo uliichukua kusema kwamba mimi nataka leo information kujua hii dira kama kijana.
Anza kwanza wewe.
Nipo kwenye kilimo, niko nalima Mbeya, nataka nijue hivi hii dira 2050 itanisaidia vipi mimi na nina wajibu gani kwenye hii dira. Kuna sehemu ambapo ulikwenda ukakosa hiyo information, access to information. Hata leo hii tuko kwenye kipindi Supa Breakfast, mmeongelea kwamba kuna ajenda fulani. Kuna mtu ambaye sasa hivi yupo anacheki WhatsApp yake, hayuko interested kufuatilia hizo taarifa, lakini kuna baadhi ya taarifa ambazo sio za msingi atazipa kipaumbele kuzifuatilia. Kwa hiyo nadhani kwanza ni initiative ya ndani, then kwenye sisi vyama vya wafanyabiashara ni wajibu wetu ambao na sisi pia kama TPSF tutafanya, na ndio maana nilipata huu mwaliko, nilivyoona mada nikasema basi na ni nafasi ambayo na sisi tunapata kuendelea kutoa taarifa.
Yes. Kazi kubwa ya sekta binafsi imekuwa ni kwenda sambamba pamoja na serikali, lakini kazi yao nyingine ni kuhakikisha kwamba kuweza kuvutia uwekezaji kutoka nje. Na imekuwa ni mojawapo ya sera yetu ya mambo ya nje kwa diplomasia ya uchumi. Unadhani kwamba kwa wafanyabiashara wa Tanzania na nafasi ya sekta binafsi hii kuna nafasi gani ya umuhimu katika hilo?
Sawa. Kwa hiyo nitarudi kwenye juzi tukiwa kwenye mkutano wa rais. Nadhani mwenyekiti wa TUCASA wa kandarasi alitoa statistics za kuonyesha makampuni ya wazawa yaliyokuwa registered Tanzania ni kama 2% na ya wazawa ni 98% na wageni ni 2%. Lakini aka raise concern kwamba wageni wamekuwa wanapata kazi kwa muda mrefu sana. Na jibu la Mheshimiwa Rais lilikuwa ni kwamba sawa, watajitahidi sasa hivi kuhakikisha kwamba miradi mingi inatoka kwa wazawa. Mzawa anapewa, mzawa yeye ndo aweze kutafuta joint venture au makubaliano na kampuni ya kigeni kwa ajili ya kumpa ule ujuzi. Kwa hiyo ile nafasi ya kutekeleza dira 2050 tunavyosema sekta binafsi ni sekta binafsi zote za ndani na za nje. Yaani kwenye aspect ya uwekezaji hatusemi makampuni ya kizawa tu ndio aweze kuwekeza, hapana. Tunahitaji pia mitaji kutoka nje. Ndio maana kila siku utaona kwenye taasisi zinazovutia uwekezaji kama TISEZA, lakini Department ya Economic Diplomacy chini ya Balozi Ulanga wanafanya juhudi ya kuwa na hizi trade mission tofauti tofauti kwenye nchi mbalimbali kujaribu ku attract uwekezaji nchini na kuuza fursa ambazo ziko, tukiamini kwamba bado tunahitaji hiyo composition ya mataifa ya nje, na sio tunahitaji kwa sasa, hata baada ya miaka ijayo kukuza lazima tuwe tuna zote za ndani na nje. Lakini kwenye aspect ya kulinda wazawa ndio tunakuja hizi policy kama za local content. Tunakuja kama hii tulimuona serikali mwaka jana ilizuia biashara takriban 14 15 zisifanywe na wazawa, zifanywe na wazawa, zifanywe na wageni. Kwa hizo ni initiative ambazo serikali anazifanya, lakini sio directly kufukuza wageni kusema kwamba tutaweza, kwa sababu ni ukweli kwamba kuna sababu kwa nini sisi tunasema tuko katika third world countries. Kwa tunahitaji expertise kutoka kwa wenzetu, lakini ile expertise inavyokuja ndio hiyo modality ya joint venture, kwamba wale wageni wanavyokuja wakute makampuni ya Kitanzania ambayo yako well established, wa partner nao waweze kuwapa ujuzi. Baada ya miaka kadhaa, basi itakuwa na sisi kampuni zetu zinaweza kutoka nje na kufanya miradi mikubwa.
Mazingira ya mwekezaji wa nje kufanya uwekezaji Tanzania kwa sasa yapo kwenye level gani nyinyi mkitazama? Kuna kipindi hapa tulipitia Wakawa kama kuna malalamiko, baadaye serikali ikaanza kutake action, tukaona mambo yanaanza kwenda. Sasa hizi tupo kwenye hali gani?
Nadhani kwa sasa hivi tuko kwenye hali nzuri, na hata juzi walipewa nafasi wawakilishi wa katika wawekezaji international investors. Jambo kubwa, concern yao kubwa ilikuwa ni predictability kwenye utabiri wa mambo ya kikodi. Unajua mwekezaji wa nje tunaongelea ni investment kubwa. Mtu anayekuja labda kuinvest dola za Kimarekani milioni 200 au 100, unajikuta mpaka aweze kurudisha ile fedha aliyo invest ni takriban miaka 5, 10, 15 mpaka iweze kurudi, ambacho hicho kipindi kwake anavyoiangalia, anaiangalia ni either rais mmoja kwa kipindi cha miaka 10 na mwingine, au ni marais watatu tofauti.
Ndio.
Yani anaangalia zile election zenu ni za miaka mitano mitano.
Watatu, ndio.
Kwa hiyo anachokihitaji ni predictability, kutengeneza sera za kikodi ambazo zitamlinda sio leo, kwa sababu leo mheshimiwa rais aliyoko madarakani anaamini kwenye sekta binafsi, anataka sera ambayo itamlinda sasa na baadaye mpaka pale atakaporudisha faida na kuweza kuendelea.
Kuna hilo. Na baadaye.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho wamekuwa wanakiomba, na tuna kwenye baadhi ya segment tumeziona ambazo serikali wamejitahidi kidogo kuwa predictable even for a period of 3-4 years kwa kutengeneza mazingira, lakini kuwa na wao comfortable na platform ambazo zinaweza kuwasaidia. Lakini hata ushirikishwaji wao, juzi imesend segment nzuri sana kwamba kuelekea kwenye dira 2050 sio tu sekta binafsi ya ndani, lakini pia tumetambua mchango wao mkubwa ambao wanauleta kwenye ndani ya nchi yetu, kwenye kutusaidia kuweza kutekeleza, kwa sababu wana create ajira makampuni. Nadhani hata tukiangalia kama Geita Gold Mine alinyanyuka kama mshindi mkubwa wa kodi, ule ni uwekezaji mkubwa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo utaona jinsi gani pia na wenyewe wana play part kubwa sana kwenye kusaidia nchi na taifa kwa ujumla.
Tumewahi kuwa na utafiti fulani tuliusoma hapa kuhusiana na vijana wa Kitanzania kwenye kuanzisha biashara, lakini pia kwenye masuala ya kudumu kwenye biashara. Kuna tafiti ulikuwa unasema Mchungu kwamba biashara nyingi ndogo zinazoanzishwa nyingi hufa baada ya miaka 2. Sasa sio tafiti nzuri sana kwenye mazingira ya kutengeneza uwekezaji wa vijana wa ndani waweze kuwekeza. Wengi wanataja mitaji, wengine wanataja pia masuala ya elimu na nini. Nyie mnatazama vipi kundi hili la vijana kwenye kuwasaidia startup kukaa kwenye uwekezaji kwa muda mrefu?
Startup.
Sawa. Kwanza kwenye segment ya vijana sisi tunatazama sehemu mbili. Kuna kijana ambaye anaamua, ukiwa unaanza biashara leo, vitu gani ambavyo unaviangalia? Yaani nimekaa mimi, I have an idea, nasema sasa nataka nifungue biashara. What is it that I do kuhakikisha kwamba biashara yangu iwe sustainable? Nadhani tukirudi kwa darasani watakwambia business plan, business nini, andika maandiko na vinginevyo.
Ndio.
Lakini sasa tuje kwenye practical sense. Sasa hivi mtu anaenda, kijana amemaliza chuo, anasema mimi nataka nifanye biashara, nafungua duka labda la kuuza nguo Sinza. Ukimuuliza kwa nini unafungua biashara la kuuza nguo Sinza, anaambia unajua napata mtaji wa milioni 10, 15, nafungua, lakini at the same time naendelea kutafuta ajira, nikipata ajira bana, hii biashara mimi ninaachana nayo.
Naacha.
Kwa hiyo hiyo mentality ya mtu wa design hiyo ana nafasi kubwa sana ya kuifunga ile biashara ndani ya muda mfupi, kwa sababu biashara ina mawili,
Haikuwa lengo kuu.
ina faida na ina hasara. Kwa hiyo dhamira yake ilikuwa ni kama ni kufanya kitu kwa muda mfupi. Ni kama wewe leo ukiwa unatafuta mfanyakazi hata ofisini, mtu anakuja ananiambia bana, naomba nijiegeshe kwako, nikipata mchongo nitatoka.
Nikipata mchongo nitatoka. Hamna mfanyakazi hapo.
Sasa hamna mfanyakazi hapo. Kwa hiyo ndo maana unajikuta kwenye biashara ni hivyo hivyo, kwamba mtu anasema nataka nikalime. Nadhani hata ile miradi ya dhamira nzuri kabisa ya BBT ile ya vijana, walipelekwa wakapewa mashamba, wakapewa mitaji, wakapewa nini, lakini kumbe unajikuta yule kijana akitoka kulima shambani, akirudi jioni katuma application EATV, naomba nafasi ya kujitolea,
Ndio.
Siwezi kukaa kijijini.
sio hata ajira, siwezi kukaa kijijini. Kwa hiyo maana yake ikitokea mvua imechelewa, anasema mimi bora nirudi nikafanye kazi ya kujitolea kwenye ajira. Kwa hiyo nadhani kwanza ni kujua dhamira biashara ni nini. Lakini kuna kijana aliyeingia kwenye biashara amesema naingia nafanya hii biashara, na hata kama nitapata ajira, biashara yangu hii itakuwa kuendelea kuwa side hustle ili baadaye iweze kunisaidia. Kwa hiyo sustainability ya biashara ni muhimu sana, lakini kuliko mtu anasema anafanya tu kitu kwa muda mfupi. Kwa hiyo nadhani hiyo ni nzuri kijana kabla hajaingia kwenye biashara kuitambua ile biashara, kuielewa inamhitaji vipi, commitment yake ikoje.
Kwenye hiyo biashara. Hiyo itasaidia. Na hata sisi maofisini tumefanya biashara nyingi sana ambazo wengi zetu zinakufa. Umekaa hapa, unafanya biashara, unasema mimi ni mkulima. Hata shambani hujawahi kwenda mwaka mzima. So at the end of the day mtu akikwambia bana kilimo kinalipa, unamwambia kilimo hakilipi kabisa.
Hakilipi.
Kwa sababu ulikuwa kazi yako ukipokea mshahara unalima kwa WhatsApp.
Unalima kwa WhatsApp.
Ukipokea mshahara umetumiwa picha, unatuma fedha. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku unakuwa na perspective kwamba kilimo hakilipi. Lakini kuna mtu ambaye yuko kwenye kilimo serious amekichukulia na kinamlipa, au ufugaji.
Hakilipi. Ndio wale mchungu wa biashara matikiti hailipi, kumuuliza walifanya wapi? Yani nilikuwa naagiza nikiwa Dar.
Yes. Kabisa.
Yanauzia njiani.
Yeah.
Pesa shamba hujawahi kufika.
Hajawahi kufika hata shambani.
Sawa, wakati tunahitimisha hitimisha, kijana wa miaka 20 kwa sasa ndo tunategemea hii miaka dira ya miaka 2050 iwe ndio eneo lake la kufanikiwa.
Na atakuwa na miaka 45.
Atakuwa na miaka 45, maana yake akifika 45 awe ni tajiri kutokana na hii dira hii afanikiwe.
Yeah, kweli.
Anatakiwa ajiandae na vitu gani? Kama mtazamo wako tu, aanze kujiandaa na vitu gani kwenye kupambana kufika hiyo 2050?
Sawa. Jambo la kwanza tutakaloligusa ni kujenga skills mbalimbali. Na katika hizo skills ya kwanza kabisa itakuwa ni teknolojia. Na nitarifaa kwenye mwenyekiti wa Tanzania Startup Association alikigusia hicho kitu kwamba matajiri wa 20 na 50 utajiri wao utakuwa ni tofauti. 2020 na 50 itakapofika, zamani nilikuwa nawaambia, hata mimi sasa mtu akiniambia naanza biashara, mtu ananiambia bana biashara unaanza kidogo kidogo sana. Kwa sasa tunaongelea hata kama biashara unaanza kwa kidogo, tunaongelea kidogo kwenye in terms of aspect ya kipato. Unaweza kuwa una mtaji mdogo, lakini maarifa yako kwenye hiyo biashara yanatakiwa kuwa makubwa. Sasa hivi tunaona hata ma financial institution wamekuja, BOT amekuja na credit guarantee scheme. Wameshasema wataiweka kwa ajili ya kudhamini yale mawazo ambayo hayako bankable. Mtu ambaye hana collateral ana uwezo wa kutumia idea yake kuiback kupitia BOT kwenda. Kwa hiyo unaweza ukawaza hiyo ni 2026. Maana yake 2040 nikiangalia mimi nadhamini kwamba tutafika kama kwenye nchi zilizoendelea za kuweza kutoa mikopo kwenye idea. Kwa sasa benki zetu hazitoi mikopo kwenye idea, zinatoa kwenye cash flow.
Yes.
Yaani wewe umeshaanza biashara, umesha register, umeshafanya nini, ndo sasa bank statement yako inasemaje, lete financial zako sasa tuweze kukupa fedha. Na ni kwa sababu ya sheria zilizopo.
Ukiongea tu ueleweki.
Ukiongea hivi haieleweki.
Yaani mtu aioni kwamba nitakuja na WhatsApp yangu au YouTube.
Nitakuja na WhatsApp yangu, lakini kwenye miaka 15 au 10 kutoka sasa itakuwa ukifika ukisema I have this an idea, inaeleweka na inapata investors. Ndo maana aliongelea hata statistics za Tanzania Startup Association zilivyo startup zilivyo attract investment for the last 5 years, na kwa mwaka huu zimesha attract more than 50% of the last 5 years. Kwa hiyo maana yake miaka 5 mbele itaendelea ku attract.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba unataka kusema kwamba